Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chadema, Chadema, mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Actually, makamu mwenyekiti, mimi ni mfungwa namba 302, sio mahabusu. Mfungwa namba 302, actually mfungwa wa kisiasa. Ndugu zangu, wanachadema, viongozi wetu wa Tanzania wote, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa upendo mkubwa ambao umetuonesha. Mimi binafsi na familia yangu, kwa jinsi hii kesi ilivyoendeshwa kwa miaka miwili pale mahakamani. Kesi inapoendeshwa kuna kuwa na kesi ndogo ndogo nyingi sana ndani ya kesi. Kwa jinsi ambavyo tumenyimwa haki sana pale mahakamani, mimi nilijiandaa kufungwa na sio kupigwa faini. Na nataka niseme nilikuwa sawasawa, na nataka niseme sitapigia mtu yoyote magoti kwa kitisho cha gereza au cha kuniua, kwa sababu yale nayoyapigania ninayaamini na nitayasimamia mpaka tone langu la mwisho la damu. Hiyo nataka niiweke sawasawa na kila mtu na kila Mtanzania ajue. Na kwa kweli hiki tulichofanyiwa kwa siku ambazo tumekaa magereza, mimi nataka niseme tulikuwa chuoni. Tumeona mambo mengi ya aibu na ya ajabu, mambo ya kutweza utu wa Watanzania, mambo ya kuwafanya Watanzania kama wanyama. Imeniongezea ari ya kupigana zaidi kuondoa serikali hii ya kidhalimu. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo nahisi na naamini hata wakoloni hawakuwafanyia watu weusi, yanafanyika sasa hivi kwenye nchi yetu. Kuna mambo mengi ambayo viongozi wangu watazungumza, kuna mambo ambayo mwenyekiti atazungumza, lakini kwa kifupi sana, criminal justice system ya nchi hii inapaswa kufumuliwa. Tuanze upya, tuokoe Watanzania. Kuna watu wako mahabusu miaka 10. Ukimchukua kijana wa miaka 30 ukakaa naye mahabusu miaka 10, baadaye ukamhukumu amefikisha miaka 40. Ukimtoa nje kama ametumikia kifungo miaka 5, 6, miaka 16, prime time yake ya kucatch up na maisha imeisha, umemuua. Na ndio maana watu wengi ambao wameachiwa katika msamaha wamerudi kufanya yale yale mambo ambayo waliyafanya, kwa sababu hawana kitu kingine wanaweza kufanya huku nje. Magereza za Tanzania ni mahara pa kutesa watu na sio mahara pa kurekebisha watu. Na dunia hii hatuwezi kukubali watu waendelee kuteswa, watu waendelee kutwezwa, watu waendelee kufanywa wajiamini kwamba wao ni wanyama na sio binadamu. Mathalan, karne hii ya 21, airport watu wanakaguliwa, wanapita kwenye skana, na airport mnajua ni sehemu sensitive. Bungeni watu wanakaguliwa, wanapita kwenye skana, ni sehemu sensitive. Ukienda bungeni unakaguliwa, unapita hata Ikulu unapita kwenye skana. Pale magereza wa Tanzania wenzetu, mathalan gereza lile lina watu zaidi ya 1700 mahabusu na wafungwa kama 200. Sasa kwenda kwenye detail sana. Mkitoka nje mkirudi ndani mnavuliwa nguo hata muwe watu 300 bila kujali umri wenu, wazi mnabaki uchi wa mnyama.
Hayo yanafanyika kwenye nchi hii bila kujali umri. Mnavuliwa nguo, mnakalishwa kwenye ndoo, mitondoo, na mnakaa, unakaa wewe, anainuka anakaa mwingine, ndoo ya bati, na inaweza kukukata ikakujeruhi. Na mnajua, mnaambiwa hapa jela tunataka unye kwenye hiyo ndoo, kwamba unapokaa pale uwe umebanwa uwe hujabanwa, ili uinuke kutoka pale lazima unye. Tusipoyasema haya mambo kwa uwazi hamtaelewa. Mahabusu ni mtu ambaye yuko gerezani hajafungwa, sio mfungwa. Mahabusu wanapigwa na rungu kwenye magoti, watu wanavunjika, watu wanapata vilema vya maisha. Sasa hayo ni mambo ambayo yanafanyika, lakini mimi nataka niwaambie tumekwenda tukiwa tunajiamini, na siku ya kwanza tu, kesho yake tulikwenda shambani ili kumwonyesha yule aliyewatuma au waliofanya hiki kwamba hatuogopi. Na hata kama tusingepata mchango kwa muda, tulikuwa tumeamua na tukauliza genge gumu kuliko yote nilipo, akasema ni genge la kwenda kwenye kilimo, kwenye mikorosho. Tumekwenda wote kwenye mikorosho, na mimi asubuhi nimechukuliwa gengeni, natoka kulima, waliokuwa pale wanajua. Na mwenyekiti nimemwacha akiwa kwenye kilimo na anashika jembe mstari wa mbele, na hatuoni aibu kufanya hivyo. Na wakitufunga tena na tena tutaendelea kufanya hivyo. Sasa mimi tunakwenda bungeni, nitavaa nguo ya wafungwa kuonesha kwamba bado nchi hii iko kifungoni. Mengine kwa detail za majina na vitu vinavyofanyika kwenye magereza za Tanzania tutayasema. Ndugu zangu, tuna magereza zingine, ukienda nchi zingine, Afrika Kusini, wapi, wale watu wanakwenda kule wanakuwa trained, wanarekebishwa, wakitoka wanakwenda kuanzisha kazi. Tanzania mtu anakamatwa kwa kesi ya kutukana mtu, anakutana na mtu ambaye ana murder case au ana kesi ya armed robbery, huyu kijana anafundishwa kuwa jambazi. Hakuna urekebishaji, kuna kuspoil. Na ni maelfu ya watu, kwa sababu kama hapa kuna watu 1000, magereza zingine hesabu, kama hapa kuna watu 2000, wakitoka eventually nchi hii itaharibika completely tukiwaacha hao watu kuendelea kuwa madarakani. Na hakuna mtu anayeteswa kwamba atabadilika kwa kuteswa. Kwa hiyo nimesema kwa kifupi. Na mwisho nataka niwashukuru sana sana Watanzania. Nataka niwashukuru wananchi wangu wa Tarime. Wamekuwa watu wa mwanzo kabisa kutuma mchango wao. Na nyie mmeona walikuwa kwenye misururu. Nataka niwashukuru sana wakienda kutuchangia. Wameonesha upendo mkubwa sana. Na hii imethibitisha, na mimi nataka niseme sitatishika, sitaogopa. Aruta continue, mapambano yanaendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa hiyo ndugu zangu, nilichotaka kusimama leo kuambia, wengi mna mambo mengi mnayotaka kuyasikia kutoka kwangu. Message kubwa nayotaka kuambia leo, turudi kwenye msingi. Kwa nini tumefika hapa? Haya ndio mambo ya kujadili. Tusiondoke na vitu trivial. Wengine mmemuona jana Polepole. Labda niwape scenario. Mimi naitwa, natoka nje, naambiwa of course nishanasa chama kikubwa, tushanasa kinachotokea huko nje. Natoka nje kuna kamera, wakati juzi wakina Halima wanatoka kamera hazipo. Zimetoka wapi? Natoka nje wanataka kunipiga kelele, nikasema mnirudishe gerezani mimi sitaki. Mlikuwepo nyinyi. Nikasema mimi sitaki. Nataka nimwambie Polepole, I cannot be reduced to that level. Mimi ni mtu nayejitambua. I know what I'm doing. I'm fighting for cause. Ninayo cause ya chama nachopigania. Siwezi kununuliwa kwa vipande 30 vya fedha. Ninachoweza kusema, Chama cha Mapinduzi kinajikanyaga, kina mambo mengi. Sio siri kwamba mimi na Magufuli kuna mahusiano ya kifamilia na chama changu kinajua, sio siri. Lakini ninachoweza kusema, Polepole sio memba wa family. Kwani Polepole ni Msigwa? Anakuwaje msemaji wa family? Polepole ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mambo ya family Polepole anaingilia wapi? Gerson Msigwa ni msemaji wa Ikulu, sio msemaji wa familia. Kwa hiyo masuala ya familia ya mimi na Magufuli yanazungumzwa kifamilia, huwa hayatoki hadharani. Kwa hiyo siko tayari kuwa taken advantage, kuacha mambo ya msingi ya democracy, good governance, transparency, nianze kuzungumza mambo ya familia. This nation is bigger, my family is bigger than my family. Kwa hiyo ninaomba tusihame kwenye mjadala wa msingi tukaanza kuzungumza vitu vya nini? Na waandishi wa habari muione hili tatizo kubwa zaidi kuliko mtu individual. Tunazungumza mambo ya kunyang'anywa haki za watu, kwamba nchi ni huru baada ya miaka 62. Leo tunarudia sheria ile ile, mahakama ile ile inahukumu watu wale wale ambao wamepata uhuru katika taifa lao. Nimalizie kwa kusema Watanzania ninawashukuru sana. Na mimi niseme wakazi wa jimbo la Manispaa ya Iringa, jana sikulala, nimepata simu nyingi sana. Niwashukuru sana. Msimamo wangu wa kudai haki, kutetea haki mnaujua, na ndio maana jana ilibidi niache vumbi kwa sababu I'm not that cheap. I'm not that cheap. Ninajifahamu, ninajitambua, najua hii njia ni ngumu, ina miba, kama itatulazimu kwenda magereza tena kama alivyosema Heche, tutaenda tena, kwa sababu uhuru wa kweli bado haujabadilika. Kama mkoloni alivyozuia maandamano, bado tumezuiliwa. Kufanya mikutano bado tumekataliwa. Tume huru bado tumekataliwa. We are fighting for this. Nothing is gonna stop us. Tutaendelea kwenda mbele, hakuwa tamaa, si gereza. Tutapita njia ile ile waliopita akina Mandela, akina Mahatma Gandhi na Nyerere, pamoja na akina Martin Luther na akina Kenyatta kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli. Haya mabadiliko tunaweza tusiyapate sisi katika kizazi chetu, lakini we are willing to pay the price. We have chosen this road. Tungeweza kuchukua hiyo hizo road ambayo watu wengine wanachukua, haina shida, lakini we have chosen this road. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.